Umesahau ile siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu, mkutano huo na ile michanga mizito ya kaburi itakayokumiminikia. Sasa amali yako kama ilikuwa ni mzuri, utakwenda kule kaburini na amali hii nzuri. Ukiwa umelala pale kaburini kwako, atakuja mtu kwenye shakli ya maumbile mazuri mno. Utanyanyuka pale kaburini, utamwambia man anta basharaka Allahu khaira, he, we nani handsome kiasi hichi? Mungu kakupa kheri kiasi hichi, kwani we nani? Asema ana amaluk, mimi ndo zile amali zako, Ramadhani, Lailatul Qadri, sita Shawali, kheri, sadaka, mi ndo amali yako, na mimi nitakuwa partner na wewe mpaka siku ya Kiyama. Njoo nikufanyie surprise. Amali kama ile yenye shakli ya mtu kama yule, anakuja anakufungulia pazia la motoni. Unaona watu wanavyonakamika, unaogopa, anafunika, anasema Mwenyezi Mungu kakuharamishia usiende kule. Kisha anakufungulia pazia la peponi, akwambia we pahala pako ni hapa, abadan abadan. Lakini kama amali yako hii ni mbovu, itakuja shakli ya mtu mbaya sana pale kaburini. Watu wanalia mengine umewacha, lakini wewe unalia mengine. Unaona vitu hukuwahi kuviona. Utasema we nani mwenye nafsi chafu? Ambia mimi nani tena? Umesahau zile zinaa za kila siku, umesahau ule usengenyi, utaki kheri wewe. Ndo mimi matendo yako machafu, nimekuja shakli ya namna kama hii, na sikuachi mpaka siku ya Kiyama. Njoo nikufanyie surprise. Itafunguliwa nafsi kama ile pazia la motoni, kisha ikaona pazia la peponi, ikaona kheri za kule, mtu akatamani, na nafsi kama ile ikamsimanga, ambia huna halali, Mungu kakuharamishia vitu hivi. Anafunga pazia lile, anakufungulia pazia la motoni, ambia pahala pako ndo pale. Ndo pale mtu asema rabbi rjiuni, Mwenyezi Mungu nirudishe. Urudishwe wewe? Unarudishwaje wewe duniani? Sita inapita hivi hivi, Ramadhani yenyewe funga zingine uliacha. Maanake nafsi ina matatizo makubwa, nafsi ni amara.